Ghala la Nangurukuru ni miongoni mwa maghala tegemeo hapa mkoani Lindi katika uhifadhi wa mazao ya korosho na ufuta, ambapo ghala hili linahudumia wakulima wa wilaya ya Kilwa. Katika minada ambayo imefanyika hivi sasa, bei zimeonekana kutokonga nyoyo kwa wakulima wanaohudumiwa na ghala hili kutokana na sababu za wafanyabiashara ya kwamba usafirishaji umekuwa juu kupitia bandari ya Mtwara, ambapo ni zaidi ya shilingi 700 hadi kusafirisha mzigo kupitia bandari ya Mtwara, lakini kwa bandari ya Dar es Salaam si zaidi ya shilingi 300. Hivyo wakulima wanaiomba serikali kuwaruhusu wafanyabiashara wanaonunua mzigo kwenye ghala hili la Nangurukuru kusafirisha korosho zao kupitia bandari ya Dar es Salaam ili bei iweze kupanda na waweze kukidhi mahitaji ya uzalishaji wa zao hili.
Kwa hiyo imeonekana gharama zipo juu zaidi. Kwa hiyo wao kwa kuwa serikali ilitamka kwa maana lazima korosho ziende Mtwara, ikawa hawana jinsi, wanakuja kununua, lakini athari zenyewe tunazipata sisi wakulima. Na sababu ya kusema hivi kwa sababu hata kule pwani korosho zao zipo kwenye grade za chini ambazo zinafanana na sisi saa zingine, lakini wamepata bei nzuri kiasi. Kwanza bei walioipata inaonekana fika, kwa maana bei ile sisi tulikuwa zaidi ya mara mbili tuipate.
Sasa vile vile sisi Kilwa tuko nje na Mtwara kwa sababu sisi tumekaribiana na Dar es Salaam. Sasa hata akili ya kawaida haikubali korosho ya Nangurukuru uitoe hapa uipeleke Mtwara. Kwa hiyo hii inasababisha kushusha bei yetu ya korosho. Sisi tumeuza mnada huu shilingi 1800, makato yako zaidi ya 250. Maana yake ukitoa unabaki na shilingi 1500 na kitu.
Korosho ilifikia shilingi 4000, sasa hivi inafikia shilingi 1800. Mkulima amedhalilika mno.
Kwamba hili sio siri, ni bayana kwamba sisi tunaumia kutokana na usafirishaji wa korosho kutoka hapa kupeleka Mtwara.
Wakati wakulima wakielekeza kilio hicho kwa serikali, mkuu wa mkoa wa Mtwara ambao ndio wenye mamlaka ya kusafirisha korosho kupitia bandari hiyo amekiri kuwepo kwa msongamano wa magari katika bandari hiyo.
Nimekuja nje nimekuta magari yamefoleni ya kutosha yakiwa na mzigo. Sasa swali ni kwa nini magari yapo? Ni kwa nini makontena kule yapo matupu? Lakini kitu nilichobaini cha haraka haraka ni hujuma za wafanyabiashara. Kama kuna mtu ana sababu za msingi za kutaka kusafirishia korosho kupeleka Dar es Salaam, nimesema waje, nitasoma kwenye maandishi yao, nikiona zinajiridhisha nitatoa kibali, lakini zilizo nyingi ambazo zimekuja kwangu hazina mashiko.
Muhammad Nyaulingo, Azam News, Lindi.
Azam TV, burudani kwa wote.